Wakarekebisha kile ambacho anachotakiwa kufanya. Vijana wa Etienne Ndayiragije, kocha huyu Mrundi, yeye atakuwa na wategemea sana Ivan Luguma ndiye kama mlinda mlango, lakini Emmanuel Mvuyekure katika safu ya ushambulizi, na wakati katika safu ya kiungo yuko Sadala, na pia kwenye benchi yuko Ndaki Robert, lakini leo hii Rajesh Kotecha akiwa kwenye bench. Waamuzi wa mchezo huu wa leo kijana mdogo kabisa Isiaka Mwalile kutoka Dar es Salaam. Kama kawaida atakuwa anasaidiwa na Abdallah Serega pia kutoka Dar es Salaam. Mashaka Mwandembwa yeye ndio mwenyeji wao, na hapana taratibu zote zikiwa zimekamilika, ni dhahiri kwamba wakarekebisha kile ambacho anachotakiwa kufanya. Vijana wa Etienne Ndayiragije, kocha huyu Mrundi, yeye atakuwa na wategemea sana Ivan Luguma ndiye kama mlinda mlango, lakini Emmanuel Mvuyekure katika safu ya ushambulizi, na wakati katika safu ya kiungo yuko Sadala, na pia kwenye benchi yuko Ndaki Robert, lakini leo hii Rajesh Kotecha akiwa kwenye bench. Waamuzi wa mchezo huu wa leo kijana mdogo kabisa Isiaka Mwalile kutoka Dar es Salaam. Kama kawaida atakuwa anasaidiwa na Abdallah Serega pia kutoka Dar es Salaam. Mashaka Mwandembwa yeye ndio mwenyeji wao, na hapana taratibu zote zikiwa zimekamilika, ni dhahiri kwamba wanakwenda katika mchezo muhimu zaidi. Huu ni mchezo namba 161 katika hesabu, ni mchezo wa 161. Kikosi cha timu ya Mbeya City kama kawaida yao, Mbao wamekuwa na utamaduni jasiri ya hachi asili yake. Wao dua uombea katika lango, pengine ndio dhamana au halisi kabisa ya kuwaweka karibu na ushindi, wakimuomba Mwenyezi Mungu.
Na Mbeya City amemfunga Mbao mara mbili na wamekwenda sare mchezo mmoja mzunguko wa kwanza.
Basi tayari kabumbu imekwisha anza, si wenyeji Mbeya City wala Mbao FC ambayo tayari imekwisha ona lango la mwenzake. Pigwa mpira kuelekezwa Mbeya City na kwenda kule, bado anapoteza nafasi ile. Ni kona. Kona na ulichezwa ule mpira na mlinzi mmoja wa timu ya Mbeya City. Jaribu kuweka sawa, lakini unapigwa ule mpira sasa na Amos Charles, fullback left wa timu ya Mbao. Amos Charles jaza mpira, Yusufu Ndikumana, goal kick.
Mmoja kati ya viungo ambao ana uwezo wa kujiposition pindi anapokutana ile mipira ambayo inakuwa inakosa mwelekeo. Yusuf Ndikumana alikutana na ule mpira ambao ulikuwa umepigwa na Amos Charles, alipiga shuti ambalo manusura aweze kuwatanguliza Mbao.
Kwenda juu, unajibiwa ule mpira, wanachanganyana walinzi wa timu ya Mbao FC. Yuko chini Boniface Maganga ananyanyuka, anapeleka mpira vizuri, anacheza goalkeeper Ivan Luguma ndiye John Kabanda, goal!
Naweza ukasema kwamba mlinda mlango,
Mbeya City.
mpira ambao ulipigwa na Majaliwa Shaban, Ivan Lugumandie alishinda kuweka imara, anakutana nao mlinzi ambaye amekuwa akipanda na kukutana na mipira ambayo imekuwa ikizagaa na mipira ambayo imekuwa haina mwenyewe. John Kabanda anawatanguliza Mbeya City, piga mkwaju mzuri ambao Ndikumana anapishana nao, alikuwa tayari amefika katika lango akiwa anazuia. John Kabanda anawatanguliza Mbeya City. Alikuwa nini afanye pale? Alikuwa hajui nini afanye. Yusuf Ndikumana kati tayari amezuia Ivan Rugumandie alipoucheza ule mpira. John Kabanda alikutana nao na kuweza kupiga shuti ambalo anawatanguliza Mbeya City.
Haya, Magonga anacheza mpira John Kabanda. Kabanda ananyanyua mpira lakini akataa. Penalty! Mbeya City wanapata penalty. Ni dhahiri shahiri, ni penalty katika dakika 47 Mbeya City wanapata. Mlinzi wa timu ya Mbao aliunawa ule mpira.
Alikosa makini wakati mpira uliopigwa na John Kabanda.
Yule alikuwa ni Boniface Maganga
Mpira mrefu ambao ulipigwa na John Kabanda. Boniface Maganga alichokifanya anawazawadia penalty ya bure kabisa.
anakwenda kupiga Ambokile, goal!
Bao la pili Mbeya City wanaandika kwa mkwaju wa penalty katika dakika ya 48 ya mchezo. Eliud Ambokile ni left wing wa timu ya Mbeya City. Anaondoa angalau ule ukame wa mabao kwa timu ya Mbeya City ambao walikutana nao kwa muda mrefu hivi.
Na anapachika bao lake la sita, anapiga penalti nyepesi zaidi ambayo Ivan Rugumandie ilimlazimu arudi nyuma. Sasa penalti nyepesi kabisa anapeleka pale pale alipotoka Ivan Rugumandie na kuandikia Mbeya City bao la pili.
Mabao ni 2-0, Mbeya City wakiwa nyumbani dakika ya 49 hii sasa wako mbele kwa mabao mawili, na Mbao wanalazimika kufanya subira kuona hatima yao kama wanaweza wakakomboa walau bao moja ama yote, huku wakiongeza jitihada na juhudi kubwa. Jazo mpira mrefu mbele, gonga kule na mpira bado na changa mbele. Haya, wanapata bao la kwanza Mbao FC wanapata bao la kwanza. Sasa inabidi Mbeya City wacheze kwa nidhamu ya hali ya juu, kwa kasi ambayo Mbao wanaonekana wakiitumia. Mbeya City inabidi wacheze kwa nidhamu ya hali ya juu.
Mpira mrefu pigwa counter attack, mpira mrefu ambaye alikutana nao Herbert Lukindo, anawaacha walinzi. Ali Lundenga anapiga mpira mrefu ambao anagonga nguzo na kujia wavuni, mpira wa kushtukiza ule. Ni counter attack ambayo ameicheza Ali Lundenga, alikuwa anamsindikiza Herbert Lukindo. Kama angalia Owen Chema amekaa vipi wakati anacheza ule mpira, Owen Chema kausindikizia wavuni na kuweza kuwapatia bao moja Mbao.
Lukindo ni mmoja kati ya watu ambao wana jitihada zile za dhati. Mpira ambao ulionekana kana kwamba unatoka nje,
John Kabanda
leo tumeona walau timu zote mbili zimekuwa na uhai na uchangamfu wa aina yake. Jaza bado unacheza ule mpira, unachanganyana bado anaingiza huku, lakini peleka ule mpira bado Samata. Haya, lango la timu ya Mbao FC lilikuwa kwenye wakati mgumu.
Alikuwa piga piga ni kupiga katika lango la Mbao.
Inapigwa kona kuelekezwa lango la Mbeya City, wamekwisha anza kona fupi. George Sangija anakwenda kule na gongo la mpira, lakini madhambi.
Anaonekana kuugulia Owen Chema wakati amekwenda juu kucheza ule mpira. Mpira ambao uliingizwa na George Sangija, aliruka Abibu Kiombo kana kumwegeshea pale.
Unapita sasa Kiombo yule anacheza Saidi anapita sasa Lukindo, madhambi, madhambi, mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Mbeya City.
Alithibitisha Ramadhani Malima wakati Herbert Lukindo tayari alikuwa ameshamwacha. Ramadhani Malima alichokifanya ni kuthibitisha, akamgonga na mguu wake wakati Herbert Lukindo alikuwa anaruka pale na kwenda chini. Tumia akili ya ziada, tukiwa acheze kwa tahadhari. Tayari ana kadi ya njano Ramadhani Malima.
Abu Jaza Mustafa kule bado anacheza, anapoteza ile nafasi. Kona nyingine ni kona hii sasa inapigwa.
Aliingiza Moschaz
Ni wakati wowote ule kuanzia hivi sasa tunataraji kipenga cha mwamuzi Isiaka Mwalile. Mpira umekwisha, mpira umekwisha baada ya takriban michezo kama mitatu hivi. Mbeya City wanapata ushindi nyumbani. Bila shaka unaleta faraja kwa wapenzi wachache wa timu ya Mbeya City waliokuja kushuhudia mchezo huu.
wakiwa wanashangilia na wanaendeleza rekodi ya ubabe kwa Mbao, wakiwa sasa wanawafunga michezo mitatu na sare ambayo wamepata moja ambayo walipata katika mchezo wa mzunguko wa kwanza. Wanafikisha alama zao 24 na kuacha Mbao na pointi 19, wakiwa wanashangilia mashabiki wa Mbeya City wakiwa na shangwe ile staili zao zile, jichora chora usoni, shabiki mmoja akiwa ameandika Mbeya City.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.